Tukianza kuzungumzia wasanii wa kike ambao wako katika record label kubwa sana, basi hatuwezi kukosa kumtaja Anjella, mwenyewe anajiita The Black Angel. Anjella amezidi kuwa mkubwa sana katika record label ya Konde Gang. Ameachia vigongo vingi sana ambao vinazidi kufanya poa, na pia Harmonize amekuwa akimshirikisha sana msanii Anjella. Sasa kuna ujio mkubwa wa EP yake ambayo itatoka Disemba 5. Ikumbuka Anjella juzi kati aliweza kuachia kionjo cha ngoma ya Amapiano, huku akisema kwamba Konde Gang kwa Amapiano ni kitu cha kawaida sana, huku Harmonize akitoa ngoma nyingi tu za Amapiano kama Teacher, Sandakalawe. Anjella amesema kwamba ikiwa boss ametoa, kwa nini sisi wanafunzi wake tushindwe kutoa ngoma kama hizo? EP ya Anjella itakuwa na nyimbo 5 ambazo nyimbo 2 atamshirikisha msanii Harmonize. Mwenyewe anakuambia bosi wangu ameua sana katika EP hiyo. Disemba 5 kupitia ukurasa official wa Anjella ameandika hivi: jamani, Disemba 5 ndio ujio wa EP yangu ambayo nitaachia, kwa hiyo kuplay itakuwa juu yako. Sasa sijui itakuwaje. Yani kuplay Anjella amekuachia wewe uplay, huku akisema kwamba bosi wangu Harmonize ameniachia ngoma 2 ambazo nimemshirikisha, ngoma ambazo nahisi ukizisikiliza utazipenda sana. Naombeni sapoti yenu. Huku kukuwa na ngoma 2 nyingine za Amapiano ambapo Anjella amesema kwamba anataka kuonyesha watu kama yeye anajua mapiano na sio mziki wa South Africa. Baada ya kufanya jambo hilo, msanii Harmonize hakukaa kimya. Tunajua kwamba mahusiano ya Harmonize na Anjella yamekuwa makubwa tangia Harmonize amchukua Anjella na kuona kipaji chake kikubwa, huku akisema kwamba Anjella, tunasubiria kwa hamu sana EP yako ambayo kila mtu anaisubiria kwa hamu na anataka kuona kila ambacho wewe umefanya na mimi ambacho nimefanya. Naamini ngoma ambazo 2 tumeshirikiana ni ngoma ambazo kila mtu atazipenda, ni ngoma ambazo itakuwa surprise kwa mashabiki zako na kwa mashabiki wa Konde Gang. Sasa sijui itakuwaje, tuachie wao ndio wasubiri kusikiliza ngoma hiyo. Naamini kila mtu atakaa mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza EP ya Anjella. Mwanafunzi wangu na kuaminia, na kila mitihani unakuwa una pasi. Tusiongee sana, tusubiri Disemba 5. Baada ya kusema hayo, basi mashabiki wakawa na mingi ya kusema kwa ujio wa EP ya Anjella, huku wengine wakisema kwamba Anjella amezidi kufanya vizuri sana tokea asajiliwe pale katika record label ya Konde Gang na ngoma zake nyingi amekuwa akifanya poa. Kwa hiyo tusiongee sana, tusubirie Anjella kwa kile ambacho amekisema. EP yake itakuwa kubwa kuliko watu wanavyofikiria, yaani si ya kitotototo hivi. Baada ya maneno hayo, basi mashabiki wakampongeza Anjella kwa hatua kubwa ambayo amefikia. Naamini kila mtu ana hamu ya kufika kama alipofika Anjella, lakini kutokana na changamoto ya maisha watu wengi wamekuwa wakifeli na kuishia njiani. Anjella amekuwa na tatizo la mguu, lakini bado shauku yake ya kufanya mziki inaendelea kuwa kubwa kila kukicha, huku watu wengi wakimpongeza kwa kile ambacho wanakiita ana ushabiki na anaupenda mziki na anajua afanye nini ili kuweza kufanikiwa katika mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo mashabiki wanasubiri kwa hamu kubwa sana kusikiliza EP ya msanii Anjella, aonyeshe watu vile ambavyo ameua katika EP hiyo. Kwa hiyo watu kaeni mkawakula kuweza kumsubiria Anjella kwa EP yake ambayo hivi karibuni itaachiwa rasmi. Wewe una maoni gani? Tunachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Tea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama.